Princess walipokuwa wanacheza kule Arusha kwenye Samia Cup, ungejua tayari timu imeimarika. Kwenye ligi hapa tulipata upepo wa kupata draw draw, tukajikuta tumepotea kwenye mfumo, lakini kitimu kiukweli Yanga Princess tuna timu. Hapo Harriet alikuwa yuko jukwaani, hapo kuna baadhi ya wachezaji hawakuanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo nadhani ushindi, mimi mpaka nakuja uwanjani niliamini Yanga Princess itapata matokeo na tumepata matokeo. Na mwenendo wa kipindi cha pili kwenye huu mchezo Yanga tunapaswa kuondoka tukiwa vichwa chini. Kwa nini tumekosa magoli mengi? Kuna surprise attack tulifanya kama 3-4 hivi, mbili zingeweza kuzaa magoli lakini tukashindwa, lakini kwa sababu tulikuwa tushapata goli hivyo mechi imemalizika, tumepata alama 3. Tunampongeza pia kocha Edna Lema, amefanya kazi nzuri sana. Unajua zamani timu tulikuwa tunayo, kocha hatuna, kocha tukamuondoa tukakosa timu. This time amekuja, tumempa wachezaji kama kina Jenny, kina Adbise, kina Harriet, na timu unaiona ina flow kabisa. Unaona hapa timu ya mpira wa miguu ipo ya wanawake, na kwa mwenendo huu ligi inayokuja, kwa sababu ligi ya wanawake ukiangusha alama 2 alama 4 unakuwa automatically umejitoa kwenye ubingwa. Kwa zile draw za mwanzo, kama Yanga tutachukua ubingwa kwenye ligi ya wanawake msimu huu itakuwa ni miracle, kwa sababu watu washaangusha tu alama 3 na wakaukosa ubingwa. Kwa hiyo nadhani kwa msimu ujao tunajipanga zaidi kuchukua ubingwa, kwa sababu msimu huu bado tunajenga timu.
Baada ya Simba kuna JKT Queens pia mtakutana naye kwenye mzunguko huu wa pili. Pengine nao unaona mkienda kupata ushindi.
JKT Queens alikuwa ni mpinzani wetu kule Arusha kwenye mchezo wa finali, tukambabua goli 3-0. This time kwenye ligi nadhani tutakuja kucheza naye fair. Unajua kwenye ligi si hakuna tunachotafuta. Ilikuwa tu ni kumsimamisha Maimai achukue ubingwa na huku ametufunga inakuwa ipendezi. Kwa hiyo sasa hivi hata akichukua ubingwa sisi tumemsimamisha. Kwa hiyo nadhani huo mchezo wa Yanga na JKT Tanzania, JKT Queens, si ndio? Sidhani kama ni mchezo wa kiushindani tunaochukulia mashabiki mchezo wa kawaida. Anaposimamishwa Simba, JKT uko mbele hata akitufunga fresh. Yaani mimi kwenye msimu huu bora tukose wote kuliko Simba Queens wapate. Kwa hiyo huo mchezo hata sio mkubwa kama huu wa leo. Sisi tushamaliza kazi kwenye ligi ya wanawake, tunaandaa timu yetu kwa ajili ya msimu unaokuja.
Ishu ya kasi mmeipeleka TFF kasi kwa ajili ya kudai pointi zenu 3.
Yaani hao TFF ukiwatamka nahisi kama yani masikio yangu yanafanya zzz, kwa sababu ndo wanaharibu mpira wa Tanzania. Leo umesikia hapa mwamuzi amepuliza kipenga cha mwisho, mashabiki wameanza kudundana. Hii sio kwa sababu ya mchezo huu kwamba Simba sisi tumewafunga goli moja mashabiki. Tukiongea wanaanza kutupigia simu, oh unamtukana sijui president, unafanya nini? Wapi maelezo yapi ambao au video ipi ambayo inaonyesha sisi Yanga tunamtukana president? Wala hakuna sehemu kwenye katiba ya TFF inasema kipengele president should be above the law. Kwa hiyo kama president anakosea, tunamkosoa kiungwana. Tusitishwe, tunamkosoa kwa sababu tunaona madhaifu. TFF ndio mzizi wa kila kitu. Mwanzo tulikuwa tunadhani ni bodi ya ligi, lakini baada ya juzi Wallace Karia kuja kukaa kwenye media na kuongea kauli kama zile, tuliamini kabisa sasa hizi pressure sio hata bodi ya ligi, ni pressure kutoka TFF. Kwa sababu hata kwenye mchezo ukirudi mchezo wa tarehe 8 mchana alipigiwa simu mzee Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi, alisema mechi ipo. Boimanda tulimsikia asubuhi kwenye baadhi ya vituo vya redio anasema mchezo uko pale pale ukiacha vurugu za jana, lakini saa chache mbele tunaona bodi ya ligi wenyewe tena wamegairisha mchezo. Kwa hiyo inaonyesha kuna pressure kutoka TFF, na TFF ndio mzizi wa kila kitu. Nimeona pia baadhi ya watu mtandaoni wanajaribu kusifia sifia, yani tuache kuendekeza uchawa. Hauwezi ukakaa eti kwenye peji yako sijui kwenye kipaza sauti unasifia kwa sababu eti rais wa shirikisho amefanya sijui mambo makubwa kwenye mpira wa Tanzania, sijui timu za taifa zimefika robo finali, sijui zimeshiriki, sijui tumeandaa mashindano. Hivi ni vitu ambavyo havifanywi tu na president, na kwangu mimi rais wa mpira wa nchi hii TFF.